Malengo makubwa ya mkutano wetu huu kwanza ni kulitangaza zao letu la korosho, lakini na kuwatangazia duniani kwamba sisi Watanzania tumekuwa mstari wa mbele sana katika kulidumisha zao hili kwa maana ya kulilima na kuliendeleza, na sasa tunaendelea pia kwenye hatua za kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa zao la korosho. Lakini lengo lingine ni pia kuweza kuiambia dunia kwamba tunazo fursa nyingi katika mnyororo mzima wa zao hili la korosho. Fursa hizo za uwekezaji ambazo ni moja kati ya mada ambazo zitatolewa kwenye mkutano huu, kuwaonyesha duniani kwamba tunazo fursa za uwekezaji kwenye ubanguaji, tunazo fursa za uwekezaji kwenye viuatilifu, na tunazo fursa za uwekezaji katika masoko ya bidhaa zile zinazozalishwa na zao hili la korosho.
Jinsi ilivyo sasa hivi, sehemu kubwa ya korosho zetu kwa tukiziuza kama korosho ghafi, ambapo ndio tukipata wastani wa dola milioni 260 kwa mwaka, zaidi ya dola milioni 260 za Kimarekani katika msimu kwa mfano uliopita wa 21 22 21 22 tulipata dola milioni 260. Na kwa hiyo mkutano huu kama nchi lengo letu ni kwenda kwenye ubanguaji. Kwa hiyo lengo letu kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba kwa sababu tunataka kutoka kwenye kuuza korosho ghafi kwenda kwenye ubanguaji. Kupitia mkutano huu tutatangaza fursa mbalimbali, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kukaribisha wawekezaji kwa ajili ya kwenye kuwekeza katika mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Kwa sababu mpango wetu ni kwamba ndani ya miaka mitatu minne ijayo tunataka tuanze kuuza sasa korosho iliyobanguliwa, sio kuuza korosho ghafi tena. Kwa hilo ndio lengo kubwa, lakini pia katika kupitia mkutano huo pamoja na kutangaza fursa zilizoko hapa nchini, lakini pia tutajifunza kwa wenzetu nini ambacho wanakifanya. Ndio maana kama alivyosema mwenyekiti, kutakuwa na mada mbalimbali zitajadiliwa, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo watu wa nje watajifunza kutoka kwetu na kujua katika nyanja za kimataifa, lakini pia sisi tutajifunza kutoka kwa wenzetu katika baadhi ya maeneo. Kwa sababu kama Ivory Coast wamefanikiwa sana katika ubanguaji. Kwa hiyo katika mkutano huu yupo mwekezaji mkubwa anaitwa kampuni ya Dorado ambayo ndio anaongoza kwa ubanguaji barani Afrika na ulimwenguni. Pia yupo katika mkutano huu na atakuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa katika majadiliano ya mikutano. Kwa ina maana na sisi pia kama Tanzania tutakuwa na fursa kujifunza kwa wenzetu wamefanikiwa katika ubanguaji, tuangalie nini ambacho tunapaswa kufanya basi ili kuweza kufikia lengo letu la kuongeza ubanguaji. Mgeni rasmi katika mkutano wetu wa kesho ni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi katika kikao chetu cha mkutano wetu wa kesho. Asante.
Asante. Kuna la ziada?